Alright, siku ya jana ilikuwa ni siku ya blessing sana kwa mwigizaji maarufu mkongwe sasa hivi Michael Bakari Jordan, ambaye siku ya jana alitunukiwa kuweza kuwekwa jina lake kwenye Hollywood Walk of Fame. Yani jina lake liliingia kwenye majina 2700 ambayo yanapatikana pale Hollywood, na aliweza kutambulika kama mwigizaji lakini pia director na producer ambaye amekuwa akifanya kazi nzuri sana katika upande wa filamu katika nchi ya Marekani. Sasa jana tulizungumzia kidogo kwa wale ambao haijui Hollywood Walk of Fame, tuliweza kudondosha video kuelezea Hollywood Walk of Fame ni nini, lakini pia ina msaada gani na mchango gani kwa watu ambao wanafanya burudani kwenye upande wa Marekani. Na siku ya jana ilikuwa pia ni baraka kwa sababu Jordan aliweza kutunukiwa jina lake kuingia katika ile list ya majina 2700 ambayo yanapatikana pale Hollywood, katika mtaa wa Hollywood, na kitu hiki inafahamika kama Hollywood Walk of Fame. Yani unaingia kwenye list ya watu ambao ni maarufu walioweza kuweka mchango kwenye tasnia ya burudani ama entertainment industry kwenye upande wa nchi ya Marekani. Sasa nitakufahamisha kidogo kuhusiana na Michael B. Jordan ambaye alizaliwa Februari 9 mwaka 1987 mpaka sasa hivi ana miaka 36. Alizaliwa katika mji wa Santa Ana, California, Marekani, lakini pia anacheza role tofauti ikiwemo actor ambaye watu wengi tumemfahamu, lakini pia ni producer na director pia wa movie ama film katika nchi ya Marekani. Alianza kufanya vizuri na kuweza kuonekana katika miaka 1998 na sasa hivi ameigiza movie nyingi kinoma noma, movie nyingi ambazo pia ni maarufu. Usisahau pia Michael B. Jordan ama Michael Bakari Jordan aliweza pia kuingia katika listi ya wanaume ambao wana mvuto zaidi duniani kwa mwaka 2020 kama sikosei. So aliweza pia kuchukua hicho tunasema kibahati fulani, yani katika wanaume wote duniani yeye aliweza kutajiwa ama aliweza kutajwa kama mwanaume mwenye mvuto, mwenye ushawishi na vitu kama hivyo hapo. So leo hii hapa tunamzungumzia Michael Jordan kama mtu ambaye atafahamika siku zote katika dunia hii hapa kwa sababu ameweza kuwekwa pale Hollywood, katika mitaa ya Hollywood pale kupitia ile Hollywood Walk of Fame, na imemwongezea pia tunaweza kusema imemwongezea cheo fulani hivi kwa sababu hawakai pale watu wa kila mtu akai pale, kwa sababu ukiangalia majina 2700 kwa zaidi ya miaka zaidi ya 60 ama 70, ukiona jina lako limekaa pale ujue una kitu special sana cha kuweza kuwekwa katika Hollywood Walk of Fame. Sasa wale ambao hawamjui labda Michael Bakari Jordan ambaye namzungumzia leo hii hapa ni yule mshikaji ambaye pia aliweza kucheza katika movie ya Black Panther ya mwaka 2018. Nadhani Waafrika wengi tutamfahamu kupitia hiyo hapo. Movie ya 2018 aliact kama vile ndo jambazi mkuu kupitia movie ya Black Panther. Alikuwa na marehemu ambaye alikuwa ni Boseman, au sio? Sasa nimekuletea story kuhusiana na Walk of Fame kupitia mwisho wa video hii hapo, unaweza ukaitazama kama ufahamu vizuri Walk of Fame ni kitu gani. Tulidiscuss kwa undani na mwanangu Victor Madaa siku ya jana. So sasa hivi ni kuache uweze kuitazama hiyo hapo video kama unahitaji kufahamu vizuri Walk of Fame ni kitu gani. Sasa hivi niseme thank you for your time. Mimi ni Swali CK, Bongo Plus TV, tunapatikana kila sehemu, Instagram, Twitter, TikTok, lakini pia personal natumia Lil CK. Ukinifollow pia utakometisha kinoma noma. Thank you for your time. Bye bye.